Hello, hello ndugu msikilizaji wa simulizi nzuri ambayo inaitwa My Life. Ukiwa unajiunga nami hivi sasa na bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, ninaomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ambayo inaitwa My Life. Simulizi hii itakwenda kujenga kiwango chako cha imani na utobaki kama ulivyo.
Hii jenga imani na
Ungana nami katika mwendelezo wa episode ya 13.
ungana na episode ya 13.
Sikuamini
Sikuamini
hiki ambacho kimetokea mbele yangu.
hiki ambacho kimetokea mbele yangu.
Alinitishia sana na niliogopa sana.
Alinitishia
Baada ya kunitishia bastola, aliwasha gari yake na kuondoka.
niliogopa sana. Baada ya kunitishia
Niliogopa sana.
niliogopa sana.
Nilitoka moja kwa moja nje, kulikuwa kuna baadhi ya walinzi wako pale.
Nilitoka moja kwa nje, kulikuwa kuna baadhi ya walinzi wako pale,
Nikaenda kuwaelezea ili ambalo limetokea.
nikaenda hili ambalo limetokea
Nikamwambia kwamba bosi wangu huyo amekuja amenitishia bastola, mimi nataka kwenda polisi.
bosi wangu huyu amekuja, mimi nataka kwenda polisi.
Mlinzi mmoja akaniambia kwamba usisubutu hata siku moja, kwa sababu hawa ni watu wenye pesa zao, na ukienda kuripoti huko, je, mwanamke akisema ulikuwa unataka kumbaka utasemaje?
Usisubutu hata kwa sababu hawa ni watu wenye Je, mwanamke akisema alikuwa anataka kumbaka utasemaje?
Na wote walinzi pale walichangia hoja, wakasema yani usisubutu kabisa kufanya kitu kama hicho.
Wote walinzi wakasema yani usisubutu kabisa kufanya kitu kama hicho.
Da, niliumia sana ndani ya moyo wangu.
Niliumia sana ndani ya moyo wangu.
Na asubuhi yake kulipokucha, nilienda moja kwa moja ofisini kwa mzee.
Na asubuhi yake nilienda moja kwa moja ofisini kwa mzee.
Nilipata nafasi ya kuonana naye na nikamuelezea kwamba
Naye na nikamuelezea
mke wako amekuja kule kazini na kufanya,
mke wako amekuja kule kazini na kufanya,
amenisemea maneno ya ajabu na pia amenitishia bastola, ananiambia niondoke.
maneno ya ajabu na ananiambia niondoke.
Lakini cha ajabu yule mzee akaniambia, sasa kama mtu hakutaki unachong'ang'ania nini?
Lakini akaniambia, sasa unachong'ang'ania nini?
Unajua nilishtuka.
Lakini nilishtuka.
Akaniambia ondoka.
Akaniambia ondoka.
Nilishiwa na pozi,
Nilishiwa na pozi,
nilishindwa hata kuongea.
nilishindwa hata kuongea.
Sikujua nini wamezungumza yeye na mke wake.
Sikujua nini wamezungumza yeye na mke wake,
Lakini mzee akaniambia,
lakini mzee akaniambia,
ukiona mtu hakuhitaji
ukiona mtu hakuhitaji
using'ang'anie.
using'ang'anie.
Nilijisikia vibaya sana ndani ya moyo wangu. Nikamwambia nashukuru mzee,
Nilisikia vibaya sana ndani ya moyo wangu, nikamwambia nashukuru mzee,
naomba unilipe pesa ambayo nimefanya kazi.
naomba unipe pesa ambayo nimefanya.
Akaniambia
Akaniambia
pesa gani ambayo unahitaji nikulipe?
pesa gani ambayo unahitaji nikulipe?
Wewe si nimekupa hela juzi?
Wewe si nimekupa hela juzi.
Yaani alikuwa anaongea maneno makali mpaka nashindwa kuelewa kitu gani ambacho yule mwanamke labda akamwambia huyo mume wake.
Yaani alikuwa anaongea maneno makali mpaka nashindwa kuelewa yule mwanamke labda mume wake.
Nilikuta machozi yananitoka na nilitoka nikiwa ni mnyonge, huku moyo wangu ukiniuma sana, huku nikijawa na hasira sana.
Nitoka na nilitoka nikiwa huku moyo wangu huku nikijawa na hasira sana,
Na nikakumbuka maneno ya kakaangu.
na nikakumbuka ya kakaangu.
Da, niliumia sana ndani ya moyo wangu. Hata nilipopanda gari kuelekea nyumbani, nilikuwa ni mtu mwenye mawazo sana.
Niliumia sana hata nilipopanda gari nilikuwa ni mtu mwenye
Nilikuwa nashindwa kuyazuia machozi yangu, muda wote yalikuwa yanatoka.
nilikuwa nashindwa kuyazuia machozi yangu muda wote yalikuwa yanatoka.
Basi nilifika mpaka nyumbani nikiwa mnyonge sana.
Basi nilifika mpaka nikiwa mnyonge sana.
Nilikaa chini nikatafakari mapito yote ambayo nimekutana nayo, vikwazo vingi ambavyo nakutana navyo mpaka hivi sasa.
Nilikaa chini, mapito yote ambayo vikwazo vingi ambavyo nakutana navyo mpaka hivi sasa.
Nikaona kama dunia yote imenielemea, nikaona kama Mungu, mbona umenitupa?
Nikaona kama Mungu, mbona
Niliongea maneno mengi sana hata kumlaumu Mwenyezi Mungu, nikasema kwa nini haya yote yanatokea kwangu?
niliongea maneno mengi sana hata kumlaumu kwa nini haya yote yanatokea kwangu?
Nikikumbuka na uaminifu mzuri ambao nimefanya kwa yule mzee, sijawahi kumuibia.
Uaminifu mzuri ambao nimefanya sijawahi
Nikakumbuka maneno ya marafiki zangu waliokuwa wakinishauri
maneno ya marafiki zangu waliokuwa wakinishauri
kwamba siku moja nitakuja kuondoka kama mbwa.
kwamba siku moja nitakuja kuondoka kama
Naona kama leo yanatimia haya.
naona kama leo yanatimia haya.
Kweli nilizidi kupata hasira, machungu ndani ya moyo wangu, machozi yalizidi kunitoka.
Ndani ya moyo wangu machozi yalizidi kunitoka.
Asikwambie mtu,
Asikwambie mtu,
katika hii dunia unaweza ukapitia mapito
katika hii dunia unaweza kupitia mapito
ukahisi kama Mungu amekuacha.
ukahisi kama Mungu amekuacha.
Lakini nilizidi kujipa imani, nikasema hizi ni changamoto, ni za muda tu, na imani Mwenyezi Mungu kuna mahali ambako ananipeleka.
Lakini nilizidi kujipa imani,
Basi maisha yalizidi kuendelea,
basi maisha yalizidi kuendelea
lakini kadri siku zilivyozidi kwenda,
kadri siku zilivyozidi kwenda.
kupata kwangu kazi ilikuwa ni ngumu.
Kupata kwangu kazi ilikuwa ni ngumu.
Na ndipo siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa anaimba Bongo Flava.
Ndipo siku moja nilikutana na rafiki yangu ambaye yeye alikuwa anaimba Bongo Flava.
Nikamwambia kwamba
Nikamwambia kwamba
mimi nahitaji kumwimbia Mwenyezi Mungu, ninaomba unishauri.
mimi nahitaji kumwimbia ninaomba
Yule rafiki yangu yeye akaniambia kwamba
yule rafiki yangu yeye akaniambia
kuhusu hilo la usijali, kikubwa ni kuweka nia na kujiamini, na mimi nitajitolea kukutengenezea wimbo mzuri ambao tutaufanya na utamtumikia Mwenyezi Mungu kama ndani ya moyo wako una shauku hiyo.
kuhusu hilo kikubwa ni kuweka mimi nitajitolea kukutengenezea wimbo mzuri kama ndani ya moyo wako.
Nikamwambia nashukuru sana.
Nikamwambia nashukuru sana.
Nilitafakari Mwenyezi Mungu alikonitoa
Tafakari Mwenyezi Mungu alikonitoa
mpaka hapa ambapo nimefikia.
mpaka hapa,
Ameniepusha na mambo mengi sana makubwa, magumu, mazito.
ameniepusha na mambo mengi sana makubwa,
Amenitoa katika kifo. Kwa hiyo nikaona kwamba haina haja ya kumlaumu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila jambo ambalo linatokea katika maisha yetu linatokea kwa sababu.
amenitoa katika kifo. Kwa hiyo nikaona kwamba haina haja ya kumlaumu, kwa sababu kila jambo ambalo linatokea
Unaweza ukawa unapitia katika changamoto, lakini huwezi jua Mungu anakupeleka sehemu gani ambayo utakuja kuibuka mshindi wa hayo mapito yote na ukasahau machungu yote ambayo umepitia katika maisha yako.
unaweza ukawa unapitia, lakini huwezi jua Mungu anakupeleka gani ambayo utakuja kuibuka mshindi machungu yote ambayo
Kwa hiyo niliamini siku moja Mwenyezi Mungu atakuja kunipa ushindi.
niliamini siku moja Mungu atakuja kunipa ushindi.
Basi nilianza michakato na rafiki yangu na tukatengeneza wimbo mmoja ambao unaitwa Nimerudi,
Basi nilianza mchakato na rafiki yangu wimbo mmoja ambao unaitwa Nimerudi,
ambao tuliufanya na ulikuwa ni wimbo mmoja mzuri sana.
na ulikuwa ni wimbo mmoja.
Safari yangu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ndipo ilipoanza, na maisha yalizidi kusonga mbele, ingawa ilikuwa na changamoto sana.
Safari yangu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu ndipo maisha mbele, ingawa
Nilijitahidi kufanya kwa uaminifu na kwa kujituma sana sana sana.
kwa uaminifu sana sana sana.
Na siku moja
Na siku moja
niliweza kupokea simu baada ya kupita muda mrefu sana, na hiyo simu ilikuwa inatokea kwa yule mzee.
niliweza kupokea simu baada ya kupita, na hiyo simu ilikuwa inatokea kwa yule mzee.
Nilishtuka kuona namba yake.
Nilishtuka kuona namba yake.
Nilipokea, akaniambia habari ya siku kijana, nikamwambia nzuri.
Akaniambia habari ya siku kijana, nikamwambia nzuri.
Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri.
Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri.
Akaniambia bwana, unajua kuna kipindi tumeachana sio vizuri mimi na wewe, kwa hiyo naomba tusameane,
Akaniambia bwana, jana sio, kwa hiyo naomba tusameane
na pia nitaomba urudi tuendelee kufanya kazi mimi na wewe.
na pia nitaomba urudi tuendelee kufanya kazi mimi na wewe.
Nikamwambia kiukweli mzee wangu, mimi nilishasahau hayo yaliyotokea na sina kinyongo na wewe, lakini kurudi tena kwako kufanya kazi itakuwa ngumu, na ninavyokuambia hivi sasa sina kazi ndiyo, lakini nimeamua kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Nikamwambia kiukweli mimi nilisahau hayo yaliyotokea na sina kinyongo, kurudi tena kwako na ninavyokuambia hivi sina kazi, lakini
Kwa hiyo sasa hivi naimba gospel.
kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Akasema, ah, unaimba gospel? Nikamwambia ndio.
Akasema
Akasema vizuri sana. Nikamwambia nashukuru, lakini pia ninaomba unisapoti kwa hili nalolifanya.
nikamwambia nashukuru, naomba unisapoti kwa hili nalo,
Akaniambia ah, hilo halina shida, we malizia kukamilisha hiyo album then uone tutafanyeje, nitakusupport.
hilo halina shida, kisha hiyo album then
Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu. Akaniambia lakini ungekuja tufanye kazi kidogo.
nikamwambia nashukuru mzee wangu. Akaniambia
Nikamwambia hapana mzee, kiukweli sasa hivi siwezi kurudi tena kufanya kazi.
tufanye kazi kiukweli.
Basi tuliagana hivyo, na mimi nikawa nimekata simu.
Tuliagana hivyo, nikawa
Niliyatafakari sana, kwa nini huyu mzee amenitafuta tena,
nilitafakari sana, kwa nini mzee
na ni kwa nini nikitoka kwake sipati kazi sehemu nyingine.
kwa nini nikitoka kwake sipati kazi sehemu?
Unajua nazungumza hivi na nilipata moyo kuona kwamba huyu mzee amesema atanisapoti kwa sababu ni mtu mkubwa, anajulikana na watu wengi sana, na pia ashawasapoti wasanii kibao.
Nazungumza hivi nilipata moyo kwamba sana
Kuna wasanii wakubwa tu hapa Tanzania ambao wamewahi kuwasapoti na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kitendo cha mimi cha kusema pia atanisapoti, nilijipa imani nikiamini kwamba anaweza akanisapoti.
nilijipa kwamba akanisapoti kazi ya Mwenyezi Mungu kuhakikisha album
Kwa hiyo nilifanya kazi ya kumwimbia Mwenyezi Mungu kuhakikisha albamu inakamilika, kwa sababu niliamini tayari nina mtu ambaye anaweza kunisapoti.
niliamini tayari nina mtu ambaye anaweza,
Lakini Ndugu msikilizaji ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa hii simulizi nzuri ambayo inaitwa My Life, ninakusihi usikose mwendelezo wa episode ya 15. Bado kuna mengi makubwa mazuri atakayekufundisha, atakayekuimarisha, ambayo yatakufanya usibaki kama ulivyo. Kuna vingi utajifunza sana kupitia hii simulizi. Wewe endelea tu kutega masikio na endelea kusubscribe. Wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ya My Life. Kwa jina naitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Tukutane episode ya 14.